Uzi hapo baba. Mahali hamna nikienda ukweni. Bonge la uzi, bonge ya Halo, si mzungumzie.
Umeona wapi?
Eh?
Umeona wapi?
Mimi najua Sheria Ngoi hana baya. Zambi zake zote wanadaka madunduka. Sheria Ngoi hana baya.
Yaani hali pamoja na mombozo pamoja
Yaani yule bwana amechukua tenda mpaka nje ya nchi, anatengeneza jezi za Gor Mahia.
wapi?
Gor Mahia anatengeneza jezi nani?
Ile ya Kenya.
Aya, wewe kumbe wewe upo dunia ya saba. Wewe kumbe upo pamoja na dunia ya saba na madunduka. Sheria Ngoi anatengeneza jezi mpaka Kenya. Sheria Ngoi anatengeneza jezi mpaka Zanzibar. Famasiala nini? Niyo ndio designer alobaki Tanzania hii.
Kwa hiyo una uhakika na jezi
Sheria Ngoi mtu hataki. Yaani uzi ukivaa tu umeshiba. Kama ulikuwa na njaa umeshiba. Ai.
Ah, hali ya masiara nayo bana.
Jezi za Yanga za msimu huu, yaani ukivaa tu umeshiba. Njaa hamna.
Hakuna haja ya kula
Sasa wewe mwananchi, tunaanza saa 1 mpaka kesho asubuhi. Hakuna kurudi nyumbani hiyo.
Majogoo.
Hakuna kurudi nyumbani. Haya wenye wake, wenye waume muage mapema. Shughuli inavyoanza hamna kurudi nyumbani. Tajuana huko huko. Ukiwa na mke acha hela ya siku 3.
Bwana.
Tukirudi huko na balaa mengine tunaendeleza mabalaa. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna kurudi nyumbani siku ya wananchi. Balaa linaanza saa 1 mpaka majogoo.
Nasreddine Nabi dhidi ya Miguel Angel Gamondi katika mchezo huo.
Ewa.
Bwana, wao kambi yao waliweka nje ya nchi kama sijakosea Uturuki, nyie mmeenda Afrika Kusini.
Yeah.
Unafikiri ukiangalia pale namna timu zote mbili zilivyo, makocha pande zote mbili, ni kipi ambacho kinaenda kunogesha mchezo hasa ukiachana na ukubwa wa timu, pengine ukizungumzia kwa upande wa mabenchi ya ufundi?
Cha kwanza kabisa kwamba wenyeji wetu Kaizer Chiefs walitukimbia. Hilo la kwanza. Walitukimbia.
Wapi?
Kambi wameenda kuweka wapi? Kaizer Chiefs Uturuki wameenda kuweka wapi?
Uturuki,
Yanga wameenda kuweka kambi wapi?
Afrika Kusini.
Wametukimbia. Na mechi itakuja kuwa mzuri zaidi. Kuna kocha ambaye ametufikisha finali ya CAF ile.
Kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho. Kombe ambalo sasa hivi kuna timu zisizojulikana julikana zipo huko nyingi, wanagombania mpaka wachezaji kwa sababu level moja. Kombe la Luza wapo huko wanagombania mchezaji Coast, mara Coast anasema hivi kwa sababu wote wako level moja.
Shikana mashati.
Ewa. Kwa hiyo kuna kocha ambaye ameshatufikisha hiyo finali msimu uliopita na kuna kocha ambaye anataka kutupatia kombe la klabu bingwa Magwaya Gamondi yuko pale kesho.
Ndo.
Kwa hiyo kesho Nabi, Bwana Nabi, asante kwa msaada wako, ulitujengea timu kwa nafasi yako, ukafanya makubwa kwa nafasi yako, ila ili kombe hili. Ili kombe, alafu Yanga hawana jambo dogo. Lile kombe litakuja kuzunguka Tanzania mzima ujue.
Hivi ndio plani mlizonazo haya?
Unajua Yanga.
Hapo umenikumbusha hayo. Kwa ndio plani mlizonazo.
Kuna kombe kule. Kuna kombe kule.
Toyota.
Kuna kombe kule. Unavyojua Yanga lile kombe lile. Lile kombe lile. Haya. Utasikia tu bwana kesho ya poti. Na sisi kama kawaida, yani Yanga wana jambo dogo na mashabiki hatuna jambo dogo. Yaani lile kombe tutazunguka nalo mpaka waseme hiki nini.
Kitu gani?
Na tunazunguka nalo tarehe 3 wakati watu wanafanya usafi Benjamin Mkapa. Ndio tunazunguka nalo.
Mtaweza kuchukua mbele ya kazi?
Yaani tarehe 3 wakati watu wanafanya usafi. Tarehe 3 wakati watu wanafanya usafi Benjamin Mkapa, sisi tunazunguka na kombe. Maana shughuli lazima watu wa send off wakafanya fanya usafi, wapeleke vikoba, wafanye nini? Ndio ilivyo. Shughuli tarehe 4. Kwa hiyo kipindi wao wanafanya usafi tarehe 4, tarehe 3 wakati wanafanya usafi wao, sisi tunazunguka na kombe na helikopta kama kawaida, tuna jambo dogo. Tutapita pale kuchungulia, vipi wameshamaliza usafi? Bado. Twende. Tunazunguka na kombe. Kule kuna kombe, sisi hatuna jambo dogo.
Mnaenda kubeba.
Tunabeba ile sha.
Lakini mtaweza mbele ya kazi?
Kwa nini tusiweze? Kwa nini tusiweze? Yanga hii una chama, kila tusichota chama.
Mbona umekazia kwa sana Ali?
Haya, najua inauma hiyo. Wewe uogopi? Yaani timu ina chama, wewe uogopi?
Pacome Zouzoua kale.
Timu ina Dube, wewe uogopi? Timu ina Jumanne Baleke, wewe uogopi? Kila tusichota chama huyu bado. Yaani hawa bado mpaka wote. Yaani hawa. Haya. Ana goli na assist kuna siku. Katikati nitawaibia siri kidogo. Mimi friji aligandishi, ana goli na assist.
Le.
Yaani ana goli na assist.
Mechi gani?
Si wanasema afungi? Si wanasema afungi? Mbona wachezaji wao wanafunga Ramadhani, huyu anakuja kufunga goli. Yaani ana goli na assist. Hao wachezaji wao acha waendelee kufunga Ramadhani tu.
Acha masia.
Huyu anakuja kufunga goli na assist.
Mbona muda wa Ramadhani bado Ali?
Mama siala nini? Wewe ni pasi ile unapewa na Pacome, wewe kama ndio wewe unashindwa kufunga.
Ai,
Yaani na Pacome anakupa mipasi pale.
afu umenikumbusha.
Huyo Dube kule alikuwa anapata pasi mbili tu. Pasi mbili tu kipindi yuko Azam nani kwa anawafunga, analaza na viatu. Pasi mbili. Anawafunga. Wewe huko amekuja huku sasa hivi anapewa pasi na Chama, anapewa pasi na Pacome, anapewa pasi na Maxi Nzengeli, anapewa pasi na yao yao jeshi. Mama siala nini?
Bwana.
Yaani msimu mpaka Diarra anatoa pasi. Ai, utaki?
Golini.
Haiwezekani.
Kwani simuona ile goli la kwanza ile move ilipigwa mbili tu pale, imepigwa kwa Diala, amepeleka kwa yao, imengodika huko kamba Musonda. Pasi tatu.
Hadi golini.
Masiala. Alafu sasa hivi ndio kuna pasi zinakuja milioni. Yaani wale tunakuja tukishafika goli tatu tunakuja kwa Ekele vice clip ile wale wazungu wanasema nasimamisha pale kata kata. Anasimama Dube, anasimama nani Jumanne Baleke. Kwisha.
Ngoma inaisha.
Wakitoka wanaenda kwa Mangungu, mimi nakwambia. Wakitoka moja kwa moja kwa Mangungu.
Ngoma linaanza huko.
Kipigo tutakachowapiga msimu takatifu. Yaani unapiga ile mikofi yani ile ya kibaba ile. Yaani ile ya kibaba ile buu, ukija buu, buu, yani wameakanyaga, huwezi kutest kikosi kwa Yanga Afrika ambao umejipata.
Ishu za Mangungu zinaanza huko.
Wewe mchezaji hata danadana hajui kupiga danadana. Wachezaji wamejaa rasta tu. Hakuna cha maana. Ulikuwa ukiwa na rasta tu umekatisha umekubeba. Saa 7 mchana kesho.
Mbona wao hawajakubeba hali?
Mimi nimeponea hivi. Hizi rasta hivi kidogo. Na nyinyi kwa sababu mnaniojioji. Yaani nyinyi mkikopa mnioji, mimi nikopo sasa hivi mimi niko kule.
Kwa sisi tumekuokoa kina
Yaani nyinyi mmeniokoa kwa namna moja ama nyingine, lakini bila nyinyi kunioji.
ulikuwa na alama hii.
Wewe mimi sasa hivi niko Uturuki huko sijui na mimi napiga danadana.
Misri huko.
Haya, unajua Simba wewe. Saa 7 mchana kesho. Bonge la striker. Bonge la striker.
Limevaa.
Mbadala wa Kibu Dennis.
Namba ngapi mgongoni hayo?
Kibu Dennis Prosper, ubaya ubaya huo. Kibu Dennis.
Kibu vipi? Vipi Kibu?
Unaambiwa shwa. Kibu Dennis. Ubaya ubwela. Kibu Dennis hiyo ndio maana ubaya ubwela huo ndio hiyo.
Kwani Kibu kafanyaje?
Ubaya ubwela ndio hiyo sasa.
Kibu kafanyaje? Hebu tupe za ndani.
Ukisikia ubaya ubwela ndio huo. Na deki.
Tupe kodi
Shwa! Unaambiwa amefanya shwa.
nani?
Jumanne Baleke. Kama kawaida. Ubaya ubaya tajuana hapo hapo tu.
Kibu kafanyaje Kibu huyo?
Anakula pension huko duniani. Norway, Kibu Dennis.
Ubaya ubwela unaingiaje?
Ubaya ubwela hivyo hivyo watajua. Yaani ubaya ubwela umeanza kuwarudia wao. Kabla sisi hatujawapasua, hatujagaragaza, ubaya ubaya umeanza kuwarudia wao. Wao ndio umeanza kuwarudia.
Uliona taarifa?
Ubaya ubaya Kibu kapita nao. Kapita nao.
Na hana.
Oh, taarifa kwa umma, tunaomba mchezaji wetu alipoti wapi? Wewe mtu anashindia karoti aje kuripoti kuja ufani. Karoti na chai, wewe unaweza? Wewe unaweza karoti na chai, wewe unaweza wewe? Wewe unaiweza karoti na chai, unaijua wewe? Kashachoka kula karoti na chai. Umeona sasa hivi chama alivyokuwa alivyonawili. Safi. Watu hawataki kula kachumbari na pilipili.
Lakini si alisaini mkataba.
Saini mkataba wapi waongo bwana? Saini mkataba. Kama amesaini mkataba mbona yuko mazoezini? Yule mzungu miezi 7 benchi la Kledi yule mzungu yule.
Nani huyo?
Miezi 7. Niliwaambia kuna siku yule tayari majeruhi hawataki kutangaza, mnanibishia.
Ayubu.
Miezi 7. Sasa hivi unaambiwa anampigia yaani Manula sasa hivi simu yake na miskolo zaidi ya 200 za Ahmed Ally. Njoo bwana, na amenenepa sasa hivi.
Nani?
Amenenepa.
Aishi.
Aisha amenenepa. Ah jamaa. Kwa hiyo ubaya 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 ubwela umeanza kuwarudia wao kwa Kibu Dennis Prosper anakula pension Norway.
Tuambia mazoezini kule kinachoendelea huko huko.
Baba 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 winga ambayo machachari beki wazee wale wanaimba pepe wazee, kumbe wao sehemu ndege Shabalala yeye mtoto ameanza kucheza mpira kwa mwaka 90, Kapombe ndo toka 80 ndo anakutana na mbavu zile za kina nani wao Prosper, eti Prosper kina Max Nzengeli huku na Dube.
Bwana.
Mungu we 7 nawapiga.
Hapo tulikuwa tumeshaanza kusikia kwamba.